But that ocean belongs to me.
God have mercy upon us.
Because where is my ocean? I am entitled to that ocean. In future, we are going to have wars.
Mambo ya pombe upunguze ama uwache.
Uganda wakijaribu kukuja Kenya, tutawapea kikosi kama hawa.
God have mercy upon us.
Number 1, tutawapea G4S. Number 2, tutawaletea NYS. Number 3, tutawapea magoons. Swale Sonko, kuwa ready na kikosi chako, kuna kazi.
Kulileta mojinga. Ekimoiba.
Number 4, tuko hapa na Saigon Punisher. Saigon Punisher, tunataka upige huyu mzee risasi kwa masikio mpaka akili funguke. Alafu tuko na number 5, tuko na Kanjo number 5. Kanjo, fanyeni kazi yenu. Hiyo ni kazi kidogo sana. Tuko number 6. Hapa tuko na Inspector Mwala number 6. Inspector Mwala, fanya kazi yako. Hao ndio waweze tutishia. Jeshi atuguzi, polisi atuguzi, hata Navy atuguzi. Kwanza hawa hawana Navy. Nakwambia mzee, ukijaribu kuja Kenya na ujinga, tutakufanyia maneno.
Let us be wise. Unajua kuna game inachezwa hapa. Hii mambo ya Museveni ya kwamba anataka Indian Ocean, it is a game. Wajua wa Kenya are very good at when it comes to online issues, online criticism, we are very good. Na ile criticism tulikuwa tumepiga nayo Tanzania government, yule mama suluhisho, ile criticism tulikuwa tumempiga nayo mpaka ilikuwa imeanza ku attract international attention. Sasa wakakaa wakajiuliza, hawa watu tutawatoa vipi concentration yao Tanzania? Wakasema tuipeleke Uganda. Kwa sababu president hawezi tu amka aseme mimi nataka territory ya nchi fulani, mpaka aseme kutakuwa na vita, na president wa hiyo nchi anyamaze, deputy wa hiyo nchi president anyamaze, mkubwa wa jeshi wa hiyo wamenya, people are just silent. Hii ni game. Sasa hii Wakenya wote ile criticism tulikuwa tunatupa Tanzania imerudi Uganda. These guys know what they are doing.
Right guys, manze, first of all, before hata niende mbali, let me take this opportunity to thank you so much manze, tumefika 30,000 subscribers. We are manze, I really really appreciate you guys manze. Thank you for guys, asanteni sana kwa kunisupport manze, na pia wale wenye wamekuwa wakituma kitu nashukuru sana by the way. By the way, wifi yangu ni 1500 peke yake. Najua hii story manze, mkinirushia tu hapo hiyo 1500, watoto wakitoa punch punch ama mmoja tu amue tu hiyo 1500, tutashukuru sana. Till yangu ndio hiyo 3652967. Thank you so much. Najua mnanitumia kakitu right now. Thank you so much. Now let us get into the story. Now right now, manze guys, wacha niwaambie. Unajua hii vita yetu na Uganda by the way, hata tukiangalia tu vizuri, somehow it makes sense. Kwa sababu how comes Museveni tu from nowhere? Hizo miaka zote tu sasa ndiye ameamua time yenye tulikuwa tumeputa attention yetu yote kwa Tanzania na kitu yenye ilikuwa imehappen Tanzania. Now wana divert story yetu. Sasa wanatuweka sasa tumekuwa tukipigana na Uganda. Unajua Uganda hakuna kitu ina happen huko ya maana. So why guys, do you think that hii inaweza kuwa ni game inachezwa ama nini? Kwa sababu it doesn't make sense. Ama what's your opinion? Kwa sababu a lot of things have been happening. Unajua lazima tutumie akili kwa sababu hii government yenye iko saa hii manze, these three countries wanaweza kuwa ni game wanatuchezea kwa sababu a lot of things zina happen, mara sijui ni gold, mara nini, a lot of attention yani.
So guys, when I tell you that everything that happens during this regime is a strategy, mko mkinisikiza. Let's debunk the whole Indian Ocean belongs to me strategy. So Museveni says Indian Ocean belongs to him. We joke about it, we laugh about it because it's funny. It's funny. How can Indian Ocean belong to you? Fast forward, his son now, who is the general of the army, tells the father, I just want you to say the word. I can secure that ocean for you within 48 hours. Days later, we see jets za vita za kutoka Russia zikiingia Uganda. Before that, your president promised the Ukrainian president ati tutawasaidia kupigana hizo vita zao. Ukraine wanapigana na nani? Nao wenye wanataka Indian Ocean wanasaidiwa na nani? Are you thinking what I'm thinking? Are you thinking what I'm thinking? Is there about to erupt something? Alafu tu all of a sudden kumekuwa tu kunapatikana saa magold, magold. Oh, Mrima Hill. Oh, Kakamega. Oh. Are you thinking what I'm thinking?
Because according to the constitution, when there is war, there can't be elections. I'm just putting that out there. Na kama hujachukua kura, tafadhali uchukue kura kwa sababu
Watanzania walikuwa wamefinyiliwa pale na bado wamefinyiliwa kwa nchi yao, lakini sisi Wakenya tulikuwa tunaongea kwa niaba yao. East Africa mzima Wakenya ndio walikuwa wanaongea sauti ya Watanzania. Wakenya ndio walikuwa wanaweka kwa mtandao madhila yenye Watanzania wanafanyiwa. Hii mambo ya kwamba Museveni anataka Indian Ocean, it's not there. Kwani miaka yake yote karibu 40 years ameongoza, hata sasa ndio ako karibu kwenda kwa mababu. Sasa ndio Museveni anataka Indian Ocean afanyie nini? Hii ni mambo ya divert attention. Zile mishale tulikuwa tunarusha Tanzania, tusirushe tena. Tulirusha mishale mpaka tukaanza ku capture attention ya international world. UN ilikuwa imeanza kuuliza Tanzania maswali. Sasa wakaona hawa vijana wa Kenya wataniletea shida serikali yangu. Yule mama aliona tunamletea shida. Watanzania walikuwa wanaenda kupata haki through Kenyans. Wakasema Museveni ongea. Sasa hii wa Kenya tumeacha kurusha kombora kule. Mama analala usingizi. Tunapeleka Uganda. Museveni hana haja na Indian Ocean, hana haja nayo. Hii miaka yote sasa ndiye anataka Indian Ocean afanyie nini? Hii ni kudivert attention ya Wakenya wasiongee yale mambo yanafanyika Tanzania. Wake up. Tunapeleka nguvu zetu nyingi Uganda, they don't need that energy. Hii energy inatakana iende Tanzania. Mishale inafaa iende Tanzania. Mishale inafaa iende Tanzania. Mishale inafaa iende Tanzania, sio Uganda bana, not Uganda. Wake up. Amkeni.
Another thing guys, Museveni anajua they are having an election January. So don't you think pia inaweza kuwa ni idea yake ya kucreate enmity between Uganda na Kenya, kwa sababu anajua Wakenya will always talk na Wakenya pia walikuwa ready for that election. Na actually some Ugandans walikuwa wameshasema Wakenya waende wasaidie. Don't you think that inaweza kuwa idea ama inaweza kuwa ni ka creativity tu Museveni ametumia ndio at least tusiingililie hizo story zao? Hata wakifanya nini na Ugandans ndio tusiingililie. This is just my opinion. Alafu pia kuna watu wenye wameongelea hii story and some Ugandans pia, kuna Uganda fulani fulani mwenye nilimsikia anaongea point kama hiyo and it made a lot of sense. Kwa sababu unajua Kenyans will always talk and Kenyans are always ready to talk. So inaweza kuwa ni reason yenye anatutoa kwa hiyo story yao ndo tusi sababu amekuwa akicreate enmity. Mara akachukua Wakenya fulani wale wawili wenye walikuwa wamechukuliwa wakapelekwa huko Uganda, akasema atamweka kwa fridge mbele ya wasee. Tena right now anasema oh, sijui Indian Ocean belongs to him. Don't you think? Unajua lazima tupige tu mahesabu guys, kwa sababu mimi najua hii election ya Uganda si ati mimi najua kuna tu vitu zenye zitafanyika, kwa sababu kutoa huyo mzee kwa power it's hard bana. Hebu listen to this Ugandan speaking.
This thing, Busimanyi, there will be war in the future. Why do you even talk of the future that you will not be in it? And another thing, maybe to some extent I sat down and I thought that maybe because you had Ugandan talking about Kenyans should also come during the protest, and you wanted to come up with a statement to make the other side annoyed. And that's why you even released the what? The guys whom you people had arrested here, because you knew very well that if we start the protest next year, Kenyans will also come in a demand of their own two boys who were arrested in Uganda. Nemusalawo, you release the boys, which was well and good on your favor. Mumfuna. Naye, everything which we are now facing with other countries, you are the one who brought. Instead of being in touch with these countries to create what we call a good relationship that will also again create global market for our locally produced goods, you instead fought to create for these countries market here for their goods. Do you know how much are tomatoes that comes from Kenya compared to the one which we dig here in Uganda? Do you know how much a watermelon cost, the one which they bring from Kenya?
Guys, lazima tu tukue smart, Kwa sababu unajua these leaders wamegundua they are, sisi tumewaweka, wamekuwa our enemies, so they want us to fight each other. I think kwa sababu by the way ni Museveni alisema, but ukiona tu vita yote ina tu kwa Waganda, like tunapigana tu na Waganda bana, like tu tuna attack tu Waganda, hata tu attack Museveni mwenyewe. Most of the videos zenye tumekuwa tuki nini, kwa sababu they want us to fight each other. They don't want to support, they don't want us to support each other. So hii story ya port, it doesn't make sense. It doesn't make sense unless there's something, maybe kuna kitu. By the way, unajua unaweza pata pia kuna kishu, kuna nini, but Museveni and Ruto have been friends forever. And hata ndio unaona hata Ruto is not even speaking about the story. Does it make sense? Well, what's your opinion? What do you think about it? What is your opinion? Because according to me, I make sense kabisa hiyo story. Mimi personally nimekataa. Nimekataa kabisa. But you guys tell me what is your opinion down there on the comment section. If you're Uganda, by the way, Uganda pia hata wameanza kutuattack online, by the way, if you don't know. So tuko tu smart, si ndio? Alafu guys manze, let us not forget we are at 30,000 subscribers. Keep on subscribing. I love you so much. Nitumie ni kitu hapo nita appreciate. 3652967.